Harmonize, Harmonize, Harmonize na wasanii wengine wa Tanzania. Acha niwaambie kitu. Hii njia ambayo mnazidi kwenda nayo hiyo si njia poa. Eti kujibishana matusi kwa comment, kuongeleshana matusi, inazidi kuonesha kabisa nyinyi sio vioo vya jamii. Nyinyi ni kama mbao kwa jamii, kwa sababu jamii haina cha kujifunza kupitia nyinyi. Unajua, acha niwaambie kitu. Hii kitu ni kubwa sana kuliko vile ambavyo pengine labda mnaizania. Ni jambo kubwa sana. Hili ni gunia lenye misumari ya moto. Acha niwaambie. Hivi umeona, unakumbuka ile swala la Mohbad lilivyompoteza yule msanii? Mohbad yule msanii ambaye alikuwa linked pale pale Nigeria. Yaani linavyoendelea, acha niwaambie kitu. Hakuna taasisi kubwa ambayo inazidi umoja wa wananchi ama umoja wa mafans ama umoja wa jamii. Nyinyi ambao mnaita mafans ni wananchi. Hakunaga taasisi yoyote duniani ambayo ni kubwa kushinda umoja wa jamii. So unaweza shangaa wewe unaongea na wao, unatumia lugha ambayo wao labda watu hawaelewi kuwasilisha ujumbe, hiyo ni makosa, naelewa. Na unatakiwa utumie lugha sahihi kuwafikishia ujumbe watu ambao unawaadress, naelewa. Na ukiangalia vizuri inavyoendelea, unaweza ukashangaa hadi taasisi na makampuni international ndani na nje zisiwatumie tena kwenye vitu zao, kwa sababu kampuni haziwezi kutumia nyinyi kama amuelewani na consumer wao, kwa sababu kila kampuni, kila taasisi inahitaji huyo mwananchi kama consumer ama mtumiaji wa bidhaa zao, naelewa. So hili ni jambo very serious. Na kitu ingine, mambo yameshatokea, si ndio? Sasa wengi, ni bora kukaa kimya na kujua vile na mnajipanga ama kujishusha na kusema bana, naombeni msamaha kwa jambo. Yani we omba msamaha, usitaki kusema oh, labda nilikosea, sijakosea. No, we omba msamaha tu, naombeni msamaha, nimekosea. Simple. Usitake kujaji umekosea nini, ama usitake kuuliza nimewakosea wapi. No, tayari watu wanaonesha wamekosewa na wasanii, na sio tu jambo kwa ajili ya eti hizi siasa zimepita, pengine mlianza kuwakosea wasanii, mashabiki miaka na miaka huko, naelewa. Hii tu ikakuwa labda ni sababu ya maswala yamepitia hapo, naelewa. So ajishushaye ukwezwa, hata maneno ya Mungu anasema hivyo, na hiyo ndo njia pekee ya kumaliza hii kitu, sio ubabe, sio kitu yoyote, kwa sababu hakuna msanii mkubwa kuliko fans, hakuna. Naelewa. Msanii wewe mwenyewe ulikuwa unasema umechora matatu hapo kwa ajili ya mafans, umechora, umetoboa eleni, sijui umefanya fanya vitu gani kwa ajili ya wao. Inamaanisha kumbe wako na power ya kukufanya wewe uchafue mwili wa kwako ili mradi ukue katika matakwa yao ama uwarepresent wao. So unaweza ona kabisa si kitu ambacho unaweza kupambana nacho, unaelewa? Hii masuala oh, mmetukanana na huyu, sijui mmefanya na huyu, no, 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 brother, hakuna msanii mkubwa kupita fan. Simple. Ni kujishusha tu na kusema bana, tumekosea, naomba msamaha. Mimi binafsi naomba msamaha. Simple. Mimi binafsi naomba msamaha, inaisha. Yo, my name is Ten Ballz aka Mr. Shakala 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 Shakala. Fateni huo ushauri, mtatoboa na hiyo kitu.